Kupitia hapa Chakula cha Ubongo na kujuza mawili matatu vile ambavyo unaweza kuondoa kifafa cha mimba kwa kutumia mkaa. Nikwambie tu, licha ya mkaa kutumika katika kupikia vyakula mbalimbali na mambo mengine, pia mkaa unazuia kutapika na kuharisha. Pia mkaa unatibu kifafa cha mimba na kumwepusha mjamzito anayetarajiwa kufanyiwa upasuaji asifanyiwe. Namna ya kutumia: chukua mkaa wa kifuu cha nazi, saga pamoja na jivu lake. Ukisha saga huo mkaa wa kifuu cha nazi vizuri kabisa, chukua kijiko kimoja, weka katika uji usiokuwa mzito sana, koroga vizuri, alafu kunywa asubuhi kikombe kimoja na jioni kikombe kimoja. Utaondoa kabisa tatizo la kifafa cha mimba, na pia kama unakwenda kujifungua itakusaidia uweze kujifungua kwa wepesi na kuepuka kufanyiwa upasuaji. Kwa mama anayetaka kufanyiwa upasuaji wa uzazi, na kushauri tumia hii pia. Hii itakuongezea nguvu ya kusukuma mtoto na kudhibiti mapigo ya moyo ambayo yanakwenda kwa kasi. Hivyo kuanzia leo tumia mkaa kutibu tatizo la kifafa cha mimba, kuzuia kutapika, kuzuia kuharisha. Yaani chukua kifuu cha nazi, kichome moto, alafu saga vizuri unga wake huo kijiko kimoja, changanya katika kikombe kimoja cha uji, koroga vizuri, kunywa huo mchanganyiko asubuhi pamoja na jioni. Itakuepusha na changamoto kadha wa kadha.